Usiangalie sana, unaweza kuumia. Hayo ndio maneno ambayo Tanasha ameandika chini ya posti ya hizi picha ambazo zimeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram. Ni picha mbili, kuna picha ya kwanza, kuna picha ya pili. Ya kwanza ilikuwa haina shida sana, lakini pale picha ya pili ndiyo ambayo imeleta gumzo na watu wengi wameongelea mpaka sasa hivi. Kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana kwenye hizi picha na watu wanaanza kumponda, wengine wanamsifia. Kuna baadhi ya watu wanasema tuoneshe ulichopewa na daktari. Kama unakumbuka vizuri, miezi miwili iliyopita kulikuwa kuna jambo ambalo linasema kwamba Tanasha alifanya surgery, alitumia dawa kwa ajili ya kujibadilisha muonekano wake, lakini katika makubaliano na yule dokta ambaye aliwasiliana naye alisema kwamba yeye asingelipia chochote, badala yake ataposti kazi zake kupitia Instagram kama njia ya kufanya matangazo. Lakini Tanasha kufanya hivyo, na tayari alikuwa ameshapata dawa na hiyo surgery na nini, na kuposti chochote kuhusiana na huyo daktari. Huyo daktari moja kwa moja akaanza kuruka Instagram na kuanza kumshtaki Tanasha kwamba amefanya hivyo kama utapeli kwa sababu alienda nje ya makubaliano yao. Hivyo hili shepu jipya la Tanasha Donna sasa hivi huenda sio la kwake, huenda ni kweli la kutengeneza, kwa sababu kadri siku ambavyo zinazidi kwenda utaona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana kwenye umbile la Tanasha Donna. Mwanzoni Tanasha alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz, stori kubwa kabisa ambayo watu walikuwa wanaiongelea sana ilikuwa ni issue nzima ya makalio ya Tanasha. Watu wengi wakaanza kusema huko flati na nini na nini, maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini this time Tanasha ameamua kuwa hivi na muonekano wake unazidi kupendeza kweli kweli. Sasa hii picha watu wanasema huyu ni Tanasha tunayemjua sisi au ni pacha wa Tanasha, kwa sababu Tanasha this is too much. Tazama hiyo picha kwa makini kabisa, watu wanasema kweli Diamond Platnumz katika vitu ambavyo anajutia kuvipoteza mpaka leo, basi anajutia sana kumpoteza Tanasha Donna, kwa sababu kumpata mwanamke mwenye sura nzuri, mwenye shepu nzuri kama Tanasha Donna itakuwa ni shida sana, kwa sababu alikuwa na wanawake wazuri, lakini sura kufikia Tanasha Donna inakuwa ni ngumu. Sasa hivi Tanasha amepata vyote, ana sura nzuri, ana shepu nzuri. Watu wanasema Diamond Platnumz ndio maana hadi sasa hivi hajapata mpenzi wa kudumu, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana kupata ile replacement ya Tanasha Donna. Sasa watu ndio wanaongea sana hayo mambo na nini, wanasema kweli Tanasha sasa hivi amebadilika, amekuwa classic na vitu kama hivyo, lakini kuna baadhi ya watu pia wanaendelea kukandia na kusema kwamba this shape is not real, kwamba shape ya Tanasha haipo real na Diamond Platnumz anapenda vitu real. Sasa tazama hiyo picha na imagine Diamond Platnumz akitazama vitu kama hivyo, basi moja kwa moja ataweza akaruka DM kwa Tanasha Donna na kusema kwamba tuyajenge, turudiane na vitu kama hivyo. Unajua mambo ya ex stuff inakuwa kama hivyo. Ukiona ex wako anapendeza, basi unaweza ukaingia DM na mkakumbushia. Ni jambo ambalo la kawaida sana kwa ma ex kukumbushia. Sasa watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz huenda akiona hii picha anaweza kukumbushia yale na Tanasha Donna. Sasa hapo chini naomba uweze kuniambia komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Tanasha kujibadilisha muonekano wa sasa hivi. Tanasha unaona apunguze au abaki hapa hapa alipo? Kweli kama mwanaume ukitazama hii picha lazima kuna kitu ambacho kitakuingia akilini na unaweza kujisahau kuingia DM ya Tanasha Donna na mkayajenga vizuri zaidi. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.